Yaani mtu wa bodaboda mimi akinigonga namsamehe tu. Hivi unanielewa?
Una cha kumfanya.
Sina cha kumfanya. Kwa mimi Doto Magari.
Pikipiki zake ngapi?
Sasa hiyo taa moja pikipiki zake tatu. Kwa mimi Doto Magari, lakini Mwijaku najua hawezi kumsamehe kwa sababu magari si yake.
Hivi Mwijaku anachukua miaka mingapi? Yaani ajikusanye miaka mingapi hadi aje amiliki chuma kama hiki?
Maisha atapiga kelele mpaka nywele zitaota, maana ana kipara yule ujue. Hivi unanielewa? Akivua kofia Mwijaku unakimbia. Hivi unanielewa? Yaani ukitaka kujua Mwijaku yani ni mtu ajabu ajabu, avue kofia yake unakimbia, huwezi kusema Mwijaku. Kichwa chake make kiko kama goroli au nyati, unajua nyati ndio kichwa cha Mwijaku. Kwa hiyo haizi, yani kwanza usimfikirie mtu ambaye bado. Hivi unanielewa? Unamfikiriaje mtu ambaye hana hata usafiri? Maana gari zote za watu zile zinajulikana. Hivi unanielewa? Gari zote za watu. Yaani Mwijaku kuanzia kijiko, kopo la kukogea, hivi unanielewa? Nauli ya kutoka pale nyumbani kwake kwa yule mwanamke mpaka mbwa getini wa yule mwanamke. Yaani zake si labda nguo, ile nguo zake alizovaa pale ndo zake. Hivi unanielewa? Kuanzia maisha yote yake Mwijaku, kopo la kukogea, nauli ya kutoka pale katika ile nyumba ya mwanamke, kila kitu vyote vya yule mwanamke, mpaka mbwa getini yule, mpaka yule mlinzi kaajiliwa na mwanamke, si mlinzi wake. Yule anampiga Matias mate mlinzi wa mwanamke. Sasa usinifananishe na huyo mtu.
Lakini Mwijaku mke wake alimvutia Alphard.
Namvutia Alphard wapi gari za watu zile za bondi bwana? Jamani, hivyo unaona gari mchezo nini? Au unaona kama umeenda umeagiza chips tu zimeiva umepewa? Mdogo wangu, ogopa mtu ukimwambia gari lake ujue, mheshimu. Hivi unanielewa? Hivi anapopenda sifa usingemuona na ile gari refu kachupa ya chai. Maana hata lingekuwa lake refu kachupa ya chai ushawahi kumuona nalo wapi ile Alphard? Kutwa si ndo aliona asubuhi tu akipiga kelele na mlinzi. Wenye magari yao wanataka kutoka ndo anakimbilia kuekti. Hivi unanielewa? Tuendelee na vitu vingine bwana. Sasa
Kwa hiyo Doto Magari ndo mtu pekee ambaye anamiliki gari kali
peke yangu Dar es Salaam mzima madalali yote. Hivi unanielewa? Mimi ndo mwanzo wao na ndo mwisho wao, ndo kiboko yao. Acha madalali wengine wanajiposti posti, mtu ana magari matatu, sio katuma picha, sio anajirekodi. Unajua wengi sasa wanajiposti posti waongo, matapeli, wapigaji. Ofisi zao ziko chini ya mti. Ukimwona tu mtu kachomekea tu suruali imembana kama mkono wa gita, naye dalali. Hivi unanielewa? Dalali ni sisi kina Doto Magari, waanzilishi wenye makampuni makubwa na logo zetu. Hao wengine wote wapigaji tu waongo, wanakaa kaa tu chini ya membe humo wanaposti posti, mtu clown yake tu nyumba yake imeangukiwa na mwembe, download imemlipa akakimbilia kununua clown, naye dalali. Hivi unajua maana udalali? Dalali kama umeingia humu ofisini, unaona magari kutoka hapa mpaka kule kwenye mwembe. Ndio ofisi kampuni. Na hapa hamna dalali, hapa wafanya biashara. Dalali yule anatuletea mteja. Mimi si dalali, mimi mwekezaji. Dalali na ananiletea mteja hapo nje, yeye ndo dalali. Mimi niko ofisini kwangu hapa, mimi ndo nayauza magari. Sijui unanielewa mdogo wangu? Kwanza mtengue hiyo kauli ya dalali ananiletea mteja. Mimi niko ofisini kwangu Doto Magari. Mimi si dalali. Mimi mfanya biashara. Niko ofisini kwangu nauza magari. Sijui umenielewa eh? Taa yake moja milioni 4 nakimbizana na taa kilimo kwanza ile kule. Yaani mtu wa bodaboda mimi akinigonga namsamehe tu. Hivi unanielewa?
Una cha kumfanya.
Sina cha kumfanya. Kwa mimi Doto Magari.
Pikipiki zake ngapi?
Sasa hiyo taa moja pikipiki zake tatu. Kwa mimi Doto Magari, lakini Mwijaku najua hawezi kumsamehe kwa sababu magari si yake. Hivi unanielewa? Kwa mimi Doto Magari, mtu wa bodaboda akivunja taa namsamehe. Lakini kwa watu wengine Mwijaku hawezi kumsamehe. Sababu si mali yake, itabidi amwite mwenye mali aje. Bwana ni migongo. Hivi unanielewa wewe? Mimi naona wewe umetumwa wewe, si bure. Wewe mshabiki wa Mwijaku wewe. Maana unanifanisha na mtu yani mbali kabisa na maisha yake.
Lakini Doto ukiangalia Baba Levo kama amejaribu kumvuta hivi mwenzake huku aje huku kwa Simba ale hela vizuri, afu wamemkataa mshikaji wa Kimakonde. We kwako hii imekaaje?
Yaani nini? Hebu rudia.
Mwijaku mwanaisi alikuwa Mmakonde, Chinga Boy. Sasa inaonekana kama Mwijaku amemkataa fulani mshikaji, ameenda kwa Diamond Platnumz. Hii kwako imekaaje?
Mimi namuona kelele tu. Si unajua eh? Huwezi kumsaliti mtu kwa sababu ya riziki. Riziki hujui nani anaotoa. Hasa Diamond akifa ghafla, utarudi kwa nani? Si ndio itabidi tutambesike na Doto Magari. Hivi unanielewa? Yule kelele tumfamaji pango pakavu tia mchuzi unajisemea na azalamu. Hajielewi. Sijui umenielewa eh?
Kwa muda wote yule anakula talaka.
Time yoyote, yani bora hata mtu akupewa talaka. Yule time yoyote yani anablokiwa tu. Maisha yake yote atakuwa ya shida kabisa. Kwa sababu hajulikani mti gani anaotua. Unaona mimi sina tajiri wa permanent. Mimi yoyote kwangu tajiri. Kwa hiyo siwezi kumdisi mtu. Hivi unanielewa mdogo wangu?
Sijui wapi naangukia. Kwa hiyo mimi atakuja nitamsifia, akija kununua magari yangu nitampa changamoto zangu, nitampeleka mjini, nitachukua bahasha yangu, nitaendelea na mipango yangu. Mimi siwezi kusema eti tajiri yangu huyu, kwa nini niape viapo vya uongo? Unajua hivi kwanza unasikia kauli moja, maskini hana kiapo. Sasa yule nashangaa maskini gani ana kiapo, ndio ujue muongo yule Mwijaku. Kalogwa yule. Maskini hana kiapo. Hivi unanielewa? Maskini hana kiapo. Naomba omba hana dhambi. Ndio iko hivyo.
Okay, unamwambia nini kijana ambaye yuko mtaani amejaliwa viungo vyote lakini ni mvivu wa kufanya kazi na yani anaamini tu atatoboa kupitia shortcut?
Hamna, huwezi jua ndoto zake. Anaweza kawa na viungo vyote na akawa mvivu, labda ana malengo yake. Hivyo, si unajua kila mtu na akili zake. Wewe unaweza kumuona mpumbavu au anachelewa au anachokifanya sio, lakini kwa kile kila siku anaamka vizuri na mnapishana mabenki hivyo, iko hivyo. Ndio unaambiwa Mission Town. Wewe unaweza kumuona huyu hana dili yote, lakini kila siku wewe ulioajiriwa unaanza kumkuta yule Mission Town ndo anatoka mlango wa benki. Hivi unanielewa? Sasa sijui hapo nani atakuwa zaidi. Kwa hiyo maisha usiishi kwa kukalili au simbabu mtu. Wote tuwe sawa. Sasa yule Mwijaku anababu watu mapema nini? Hajui mbele inatokea nini. Wewe ulijua kama Harmonize ataondoka kwa Diamond? Sasa Harmonize na Mwijaku nani alikuwa analeta hela kwenye kampuni? Harmonize ndio alikuwa analeta hela kwenye kampuni, mfanyakazi kaajiriwa, anaimba, watu wanaingiza hela. Mwijaku si anapewa? Basi jibu unalo. Kama anaoingiza hela kaondoka, yule anaopewa. Hivi wewe umepimwa akili? Basi kama umepimwa akili. Kama yule alikuwa anaingiza hela kwenye kampuni analeta hisa kubwa, kaondoka, wewe kielele. Unaoishi kwa kupewa asubuhi na jioni. Nani zaidi?
Yule aliyekuwa anaingiza hela.
Basi jibu unalo.
Q exclusive.